Wa Global TV, hii ni hali halisi ilipo katika uwanja huu wa CCM Kirumba, ambapo leo tutashuhudia mchezo wa kukata na shoka kati ya Geita Gold pamoja na Yanga African ambayo inacheza katika uwanja huu wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Na ikumbukwe Young African ilipoteza mchezo wake uliopita na Geita Gold pia ilipoteza mchezo wake dhidi ya KMC. Kwa hiyo leo tushuhudie mchezo wa kukatwa na shoka kati ya Geita Gold pamoja na Young African hapa katika uwanja wa CCM Kirumba. Na hawa ni baadhi ya mashabiki ambao wamefurika katika eneo hili kwa ajili ya kujiandaa kuingia uwanjani kushuhudia mchezo huo. Tutaweza kuzungumza nao baadhi yao, tuwasikie wanazungumziaje mchezo huu wa leo kati ya Yanga pamoja na Geita Gold katika uwanja huu wa CCM Kirumba. Kumbuka ni ligi kuu ya Tanzania bara NBC. Mtazamaji wa M24 Online Media, tupo na mashabiki wa timu ya Yanga, shabiki maarufu kabisa kwa jina la Kigelegele, ambaye tutazungumza naye katika uwanja huu wa CCM Kirumba hapa jijini Mwanza kuhusiana na mchezo wa leo kati ya Yanga pamoja na Geita Gold. Brother, mambo vipi?
Yes. Lele lilo lolo lilo papa, hasira ya nini papa, wataka kuniwa bule papa, mbona wazee wako Msimbazi, nina vijana wangu Jangwani, chuki ya nini kati yangu mimi na wewe? Nasema sina makosa papa, wanahamu wanahamu, lakini wanagundu Geita wanalilia bakola, watakutana na virongo. I love you Yanga. Mateso sasa basi, wacha tuenjoy. I love you Yanga nyanga nyanga. My name is Kigelegele Yanga. I was born in order to Young Africans. Mambo ni mazuri, mambo ni good, mambo ni wa. Bwana, mshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, Muumba mbingu na dunia na ardhi. Tumetoka Dar es Salaam salama na kuingia jijini Mwanza. Tumekuja kwa ajili ya kuchukua pointi 3 dhidi ya Geita Gold. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli tumefika salama kabisa. Tulitoka Mbeya tuliokutana nayo, atakukumbushia piga, tunasema kukuta vumbi, tembea mbele, daima mbele, nyuma mwiko. Yale yaliyotokea yalishatokea. Sisi hapa tumekuja kwa ajili ya kupata pointi 3 hizi dhidi ya Geita Gold. Tuchukue pointi 3 zetu, alafu sasa tuangalie mbele sasa tunamaliza vipi kwa ajili ya kutetea ubingwa wetu tuliochukua misimu miwili mfululizo iliyopita.
Okay. Pressure ikoje kuelekea mchezo huu kutokana na mchezo uliopita kupoteza?
Yes, tulipoteza ndio. Pressure ya game ya leo haiwezi kufanana na pressure mechi mbili zilizopita au tatu zilizopita, kwa sababu tumetoka kupoteza, na maana tayari tunaingia tukiwa na umakini wa hali ya juu, kwa sababu tumeshaona kumbe ukicheka na kimo utavuna mabua. Tulicheka na Yefu ikatokea tukambulia sifuri. Sasa ina maana ile imetukumbusha kwamba hata timu ndogo ina uwezo wa kupata matokeo mazuri dhidi ya timu kubwa, na sisi tusijiamini kupita kiasi. Kwa hiyo ile ina maana tumeshapewa, tumeongezewa umakini. Hivyo mimi nawaambia tu mashabiki wenzangu wa Young Africans na wanachama wote kwamba sisi mwendo ni ule ule, umoja, ushirikiano na mshikamano ya jadi yetu sisi kama Dar es Salaam Young Africans. Yes, ipe support timu yetu, na uzuri hapa imekuja Mwanza ni kama nyumbani tu. Geita Gold atafurukuta, lakini pointi 3 ataziacha kwa Young Africans. Then tunasonga mbele kwa mashindano yajayo au timu mechi zijazo. Yeyote atakayekutana naye sasa hivi sisi ni finali. Na kwa faida ya timu hizi ndogo ndogo kama labda au kina Ihefu, kina Simba, au unaposema timu zilizoifunga Yanga ni Ihefu sawa, alitufunga msimu uliopita na Simba pia alitufunga. Kwa hiyo kwa lugha nyingine unaweza kusema Ihefu Simba ni kama vikina Ihefu, kama vitusumbui sisi wala havitushumbishi. Hapa tumekuja, lengo langu niwaambie hawa vitimu vidogo vidogo, unapomfunga Yanga ni kama unajitafutia laana, na unapofungwa na Yanga unatafuta baraka. Unafungwa na Yanga unapata baraka zitakazokusaidia wewe kushinda katika michezo ijayo kwa miwili mitatu mfululizo minne au vipi? Lakini ukifunga Yanga unajitafutia tu laana za bure tu. Sasa hivi wewe unajua laana Yanga na mashabiki wangapi? Wametapakaa dunia nzima. Haya, hiyo Ihefu yenyewe inajaa kiganjani. Watu Wako kwa Ulaya yote, ati Manchester United, ati ya PSG huko sijui Real Madrid, huko kote Yanga kama wote. Alafu unakuja unajitutumua na mfunganga, unajitafutia laana ya bure. Na hawa mimi nakwambia nawapa msimu huu, msimu ujao hamtaona tena kwenye ligi kuu. Hawaulizani kina Lipuli Ndanda wako wapi. Wewe unamkazia mtu kabisa ambaye unajua kabisa huyu nikimfunga nitapata laana. Kwa hiyo kumbe nyewe mnataka laana. Wewe kubali kufungwa na Yanga, pata baraka zikusaidie za kushinda mechi tatu mbili mfululizo huko zinazofuata baada ya kufungwa na Yanga. Hivyo. Sasa hilo ni chaguo ni lenu. Ukikubali kufungwa na Yanga ili upate baraka au ifunge Yanga ili upate laana. Ihebu kaya kanyaga kataka mwenyewe. Na mtwanga laana atajua mwenyewe.
Geita
Geita Gold ndio nimemwambia sasa achague yeye anataka laana au anataka baraka.
anakula ngapi leo?
Tumemwandalia kichapo cha goli. Kule tulikuwa tushinde kule goli 3. Mambo yakawa vice versa. Sasa zile tatu tunaziongeza hapa zinakuwa 3 na huyu tunampiga 3 zinakuwa goli 6 na hatutaki kuulizwa. Sisi hao Dar es Salaam Young Africans. Ukubali hiari yako, kukataa hiari yako na tukuchaguli chaguo. I love you Yanga, daima mbele nyuma mwiko. Anunio anuna, ukinuna uwe na sababu. I love you Yanga. Mwah.
Mtazamo wa hali ya juu sana kwa sababu ya matokeo yaliyotokea mwanzoni. Kwa maneo lazima tuone mabadiliko makubwa sana namna ya kupata matokeo. Matokeo haya anaweza mtu asiyaamini, lakini lazima Yanga tushinde mechi ya leo. Ili kusudi kupunguza gap la wenzetu waliotangulia pale mbele.
Ni yapi ambayo unadhani kwamba mabadiliko yanatakiwa yafanyike?
Mabadiliko huwa ni mechi ukipoteza lazima ujipange kwa kuangalia mchezo ule mwingine unaofuata. Hayo ndio mabadiliko. Wachezaji ni wale wale, lakini lazima ukae nao ndani ili kusudi kuwakumbusha kwamba kwa nini tumepoteza mechi. Lazima ukumbushane. Mabadiliko ni kukumbushana, wala sio kwamba kubadilisha timu.
Sisi hata kama ni nusu goli kama inahesabika, tunatakiwa tushinde mechi ya leo. Masuala ya kusema eti magoli mangapi, mimi sio mganga wa kienyeji.
Zile tano tano zinapotelea wapi?
Hapana, hayo ni matokeo ya mpira.
Inaona wewe unataka Yanga mechi zote ashinde 5-5. Inaona ameziweka maeneo gani? Inaona sasa atachukua ubingwa kwa magoli 5-5. Sasa kutakuwa na ligi hapo. Ndio maana kuna ushindani kusudi sisi tujipange. Hakuna cha magoli 5-5. Tunachohitaji tuone mpira unachezwa. Hata kama ikifungwa Yanga, watu wanaona kwamba inafungiwa wapi, mbona mpira ni mzuri. Unajua mpira sio matunguli. Mpira unaonekana kwenye pichi. Huyu magoli 5-5 ya nini? Magoli 5-5 sisi hatukuyaandika sehemu. Hiyo ikitokea mtu atashonwa hata 20. Yaani wewe ukiona kwamba magoli 5-5, kuna mtu atapigwa hata 20.